Bandugu, hii video nawaza mwenye munaona pale anaitwa Azarias. Huyu bwana kwa hii video ananishangaza, Pasteri Azarias. Balimuita ahubiri kukilio ya vice gouverneur wa nini wa Sud Kivu ngani kufaa Bukavu. Lakini kia mshangao vitu vyenye bwana alianza kusema haikukuwa tena mahubiri, anaanza njo kutangaza habari ya vita. Nataka kuongea tu maneno kidogo kisha tuache video. Banaongea ndio mu Binyarwanda lakini kuko traducteur wa Kiingereza. Bwana anasema anapana message kwa Batusi bote wenye biko Uganda, Kenya, Amerika, Canada na mainchi ingine yote, kama Mungu alipatia kila batu na inchi yabo, kila batu na kipande kya inchi, na bo kipande kyabo kya inchi ni kule mu Haut Plateau. Kipande yabo inchi yabo anaita kiuku kama chiugu, inchi yabo ni mu Haut Plateau, hakutaya Kongo. Anaongea maneno ya mingi, mimi natacha hii video ipite. Sasa anaongea kweli vya mingi venye sijue kama nianzie wapi na nishie wapi, acha tubisikie mkinywa yake yeye peke, paske anaongea vya mingi. Anaanza kwa kutapa bale barebele rebele bote benye balikufaka na marebele yote yenye napita anaitapa, kisha na anasema kama vraiment tunapasha kurudia. Zamani ilikuwa hauwezi kupita Bukavu, lakini kwa sasa hivi kuingia Bukavu iko facile. Kumbe tunapasha kutoka kule kote kwenye batu biko Makanada mawapi mawapi mawapi, turudie juu tuende tupigane juu ya nchi yetu yenyewe Mungu alitupatia. Mungu alitupatia nchi yetu ni mu Haut Plateau, anataya Bibunda kama Bibunda, anataya Bibokoboko na kule Mulenge, ile maeneo njo inchi yenye Mungu alibapa. Sikia, anataya njo inchi, hakutaya Kongo. Un ancien vice-président wa Congo, ancien ministre plusieurs fois, leo yuko nafanya appel batu baende kupigania inchi yabo. Donc Haut Plateau leo banaita inakuwa njo inchi. Vraiment ni mambo ya mshangao, sikuwa najua kama Haut Plateau inaweza kuwa inchi, lakini kia mshangao Haut Plateau inakuwa njo inchi. Sasa sijue kama ni nani mwenyewe anaweza kutufasiria au mwenyewe anaweza kutusaidia kuelewa hivi vitu. Eske ile Haut Plateau kule Mulenge ni inchi wala ile maeneo yenyewe banakuwaka inakuwa ni partie ya territoire ya Fizi na partie ya territoire kama ya Uvira? Mbone binakuwa tena njo inchi? Na tulishasikia mathéories mingi bandu, basi hata Kongo yenyewe itakatika vipande vya mingi. Tuko nasikia habari ya République du Kivu, tena tunasikia yeye naye anaongea kama kuko inchi ingine njo ile ya Haut Plateau. Vraiment basi ni hatari. Nafuta tufate hii video usikie maajabu.
Juvenal.
Sikiliza pale.
Yarabikoze.
He has done it.
Kandi biranditswe mu mateka ye.
And it's written in his history.
Dufite ibibazo by'ubwoko mu gihugu cyacu.
We have issues in our country.
Igihugu cyacu si Amerika.
Our country is not America.
Igihugu cyacu si u Rwanda.
Our country is not Rwanda.
Igihugu cyacu si Uburundi.
It's not Burundi.
Si Uganda.
It's not Uganda.
Si Kenya.
Not Kenya.
Niyo dukuriye muri ibyo bihugu.
Even though we are spread all over those countries.
Na za Canada na Australia.
And Canada and a country of origin.
Igihugu tuvukamo. Birizwa kuko Imana iziremera buri bwoko.
And the Bible says that God created for every nation
Igice cyabo ku isi.
A small portion of land.
Ahantu Imana yadukebeye ku isi hacu
The only one land that God has given us
ni ukuva mu Rurambo ukagera mu Rugezi,
is from Rurambo to Rugezi,
wabaye mu Mibunda ukagera mu Bibogobogo.
From Bibunda to Bibogobogo.
Yego, hagati y'Umibunda n'Bibogobogo hari abandi.
And between that, there's also other people. Place.
Nicyo gihugu cyacu.
That's our land.
Twarya neza, twakora neza,
Whether we live well, walk well,
twagira ubuzima bwiza,
a wonderful life.
Niba twibagiwe hariya hantu,
If we ever forgotten that place and be spoiled,
tukadamarara, tuzaba duhe twibagirwa igice cy'isi Imana yadushimishije, yaduhaye.
we'll be forgetting a part of the world that God has given us.
Kandi ntibikabe.
And there may not be.
Imana izabiturinde.
May God forbid.
Rero uburyo bwiza bwo kwibuka intwari
So one of the ways of remembering our heroes
Ndavuga bumwe gusa, ubundi bumwe nabuvuze.
And I'm going to just mention one, and I already mentioned the other one.
Ni uguhorana kiriya gihugu plutôt mu mawazo, mu bitekerezo.
It's a continuing keeping that country in our mind minds and talk to our children
Tukaza tukibwira abana kakuriya ko abana b'Isiraheli
like Israel people
igihe bari mu Babiloni n'ahandi igihe bavuzaga inanga,
when they lived in Babylon, when they used to play their harps.
ukaza ubwira abana bawe uti: "Ok, dufite citizenship y'Abanyamerika,
And you will tell your children that, yes, we have the citizenship of U.S., but one day we'll go back home.
ariko umunsi umwe tuzataha. Nimba nsaziye hano,
If I die here,
bishobotse n'amagufa yanjye muzayajane hariya."
if it's possible, I will take my bones.